Mtazamaji. Kwingineko ni kwamba huku serikali ikisalia kimya kuhusiana na shambulizi la juzi katika kambi ya jeshi ya Lamu, viongozi na wanabiashara wa kaunti hiyo wanazidi kukadiria hasara inayotokana na kufutiliwa mbali kwa safari za watalii katika eneo hilo ambapo wengi wamehofia usalama wao. Mwanahabari wetu wa Pwani Tobias Chanji na ripoti zaidi ya kinachoendelea Lamu.
Ni siku ya tatu tangu kutokea shambulizi katika kambi ya kijeshi katika eneo la Lamu. Kumbuka kuwa imetokea tu siku kadhaa baada ya shambulizi lingine ambalo lilifanywa na ushirika wa Al-Shabaab katika barabara ya kuelekea mjini Lamu. Na japo serikali imesisitiza kuwa hali ya kawaida imerejelewa na kuwa biashara inaendelea kunoga, hali ni tofauti hapa tukikutana na wanabiashara kadha wa kadha ambao wanasema kuwa mashambulizi hayo yameathiri sana sehemu ya Lamu, kwani kuna safari za ndege ambazo bila shaka kufikia sasa hazijaweza kurejelewa. Na labda tu nijiunge nao kupata mawili matatu kuhusiana na hali ilivyo katika kaunti ya Lamu kufikia sasa. Labda utasogea tu karibu, tuanze na majina yako.
Mimi naitwa Abdalla Fadhil, ni mfanyabiashara wa Lamu na pia nafanya biashara zaidi za utalii kule Lamu. Nina hoteli yangu, nina maboti, nina guest house. Kwa hivyo ni kiongozi wa kule wa upande wa biashara na upande wa siasa pia. Upande wa siasa pia nilikuwa chairman wa council, kwa hivyo najua ile area yangu vizuri. Kitu nitakachokusema ni kwamba mwanzo tusikitishwa kwa matukio mawili ya Lamu yaliyotokea, moja kupigwa basi na nyingine ya kupigwa ile kambi wa Amerika na wa Kenya pamoja wakiwa pale. Lakini tu kitu cha kusikitisha ni kwamba ile baadhi ya waandishi wa habari waliripotia matukio hayo kimakosa, kwa sababu walisema Manda Airstrip imevamiwa, na si kweli. Manda Airstrip ni iko mbali, ama Manda Airport iko mbali, ni commercial hub, na ile ambayo imevamiwa ni airstrip ndogo ambayo inatumika tu kwa ndege za kijeshi wa Amerika, wa Kenya, ndege za kijeshi pale. Kwa hivyo ni vitu viwili mbalimbali. Utata huu labda unaweza kuonekana ni kitu kichache tu, tofauti ya jina. Hapana, imetuathiri pakubwa sana. Hivi sasa tukiestimate muda wa siku 2 Lamu tumeshapoteza zaidi ya milioni 10 kwa upande wa mahoteli. Wageni wengi wamecancel, wanabiashara wamecancel, nina hakika hata wanahabari walikuwa waja wengine wamecancel, watu wengi wamecancel kwa sababu wao wanaijua Manda Airstrip ni gani, na filhali sio Manda Airstrip. Kule kunaitwa Magogoni ama Kililana. Kwa bahati mbaya wamekwenda kujipa jina ambalo wao labda kama wageni ama Waamerika ni rahisi wao kutamka Manda, wanaogopa kusema Magogoni, Kililana. Kwa hivyo kuanzia leo na wahusia county government ya Lamu officially ibadilishe jina la Manda Bay Camp, Manda Bay Airstrip iite Magogoni ama Kililana, kwa sababu hii inaleta utata mkubwa, inaleta kurudi nyuma kwa biashara, inaleta kurudi nyuma kwa usafiri na inahatarisha pia maisha ya kila mtu, kwa sababu watu ambao wanaijua Manda Airstrip wanaweza wasije tena, wageni wamecancel, mahoteli yetu sasa yashakuwa empty, na tulikuwa tunatumainia high booking kubwa January ambayo alikuwa zaje January, February mpaka April, lakini kwa sasa hivi ishaleta utata na ubaya ni shida. Mtu akianza kujua nimeenda airstrip sasa kubadilisha kuambia sio. Kwa hivyo tuwaambia waandishi wa habari tafadhalini, na serikali tusaidie kutangaza kwamba Manda Airstrip iko very safe na iko salama. Manda Airstrip iko kwenye island, kisiwa, si rahisi kupatikana na mtu yoyote kwa mashambulizi.
Naam, shukrani kabisa. Labda tu kupata pia labda maoni yako tu kuhusiana, tunajua kuwa biashara, kuna biashara kadha wa kadha, kuna uvuvi, kuna hoteli na kadhalika. Labda biashara hizi zimeathirika vipi?
Kwa majina ni Hassan Abdalla Albeit, former chairman Lamu County Council 207 2013. Ningesema tu kwamba athari kubwa ya biashara, kuna biashara aina nyingi. Kuna biashara kama sasa za samaki tayari zishaathirika, kwa sababu tayari zile restrictions wataanza kuleta ya watu kwenda kutovua usiku pengine. Kuna biashara za wakataji miti ndani, kwa sababu sasa operation ikiwa iko tayari yatembea, tayari huwa kuna matatizo sasa, lazima kutakuwa askari watakuwa wawekwa hivi, ili hiyo tayari ni athari inayopatikana. Gari za samaki zinaotembea usiku pia zitakuwa ziko katika za matatizo. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu, Lamu ni very unique na ina sehemu nyingi, ina sehemu za bahari, ina sehemu za bara, ina sehemu kama island, kama kusema Lamu Island. Manda yenyewe ni Manda Island, Island by itself tangu zamani ina history, ilikuwa na mpaka na mfalme wake. Kwa hivyo tusiconfuse, tusilete masala ya Magogoni tukayaleta wapi? Manda Airport. Kwa hivyo ni lazima tunaporipoti tuwe na hadhari na tusirush kufanya haraka haraka, tuwe na hadhari ya kuweza kujua. Na hili tukio sisi pia tunataka habari zake kujua. Tusiwe tumeambiwa tu, tumeona kwenye mapicha, hatujui kumetendeka kitu gani. Tunataka kujua kama watu wameuawa, kumekufa nini na imeleta athari gani, ili isije ikafanya nini, ikatuletea athari. Kisha sisi tuwaomba viongozi waliochaguliwa. Kenya is a political driven country. Tunataka kujua governor msimamo wake kwa hili ni lipi, amesema nini, amejua vipi. Yeye ndio rais wa county. Tunataka kujua women rep amesema kitu gani, tunataka mbunge wa East, tunataka mbunge wa West, tunataka senator, tunataka speaker of the county assembly. Wasi wao wasikae wakawatumia padiamu tu kwamba hizi ni zetu. Tunataka kujua wao msimamo wao, wametumia mbinu gani kwenda kujua pale kumetokea kitu gani, kwa sababu wao ni serikali na security ya wa involve sana. Watueleza, sio wakae wanyamaze tu, tuje kuzungumza na waandishi wa habari tuna nini. Pia tunataka statement kutoka kwa county commissioner as well, atuambie tukio ni lipi, ikawa ni stage management yafanywa. Kesho kutwa sisi tunataka ku launch port. Tuliambiwa mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Sasa kumetokea haya, kuna chapoti tena sasa, sisi tutaambiwa mpaka June, na sisi tuna ardhi zetu zaanguka thamani, tulikuwa tunataka kuziuza ili tuuzie watu wengine tufanye such business. Kwa hivyo tunataka msimamo wenu, na tuwashukuru waandishi wa habari kwamba mmeona hili muhimu kusimama nalo.
Na wale pia wasikule per diem tu, labda tupate majina yako na pia utuelezee msimamo wako labda kuhusiana na athari.
Kwa majina naitwa Kombo Ali Kombo, mkazi wa Mombasa, lakini mzaliwa kule kule sehemu za Lamu. Ama kwa hakika hii jambo limetokea, limetuathiri sana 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 sana, kwa vile wakulima pia tumesikia wametengwa kando. Airport ni hiyo ilikuwa ina kikwazo kikwazo, wageni wamekimbia kama alivyosema wenzangu, hasara kubwa imepitika. Kwa hivyo twaomba wale viongozi wajitokeze wasahihishe hili jambo kuwa si Lamu Island au si, ni sehemu zinaitwa Magogoni, na kwa bidii ya serikali tuomba pia ulinzi uweko usimamishwe ili tusizidi kuumia kama watu wa Lamu.
Naam, shukran kabisa. Ni baadhi tu ya waliokuwa viongozi na vile vile wanabiashara kutoka kaunti ya Lamu tu wakizungumzia swala zima za usalama na wakitaka serikali kuhakikisha kuwa wenyeji au wakazi wa sehemu hiyo wamepata ufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kufikia sasa. Ikumbuke kuwa Rais Uhuru Kenyatta pia yuko katika kaunti hii ya Mombasa kwa sasa, na labda wanasikiza wanataka kujua labda ana lipi la kuelezea kuhusiana na masuala ya usalama. Kwako studio.
Asante.